Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Moto mkubwa sana umeweza kuzuka ghafla kule Iringa maeneo ya Garden na kuteketeza zaidi ya vibanda vya fremu 20 za wafanyabiashara. Eneo la Garden ambalo ndio lililoteketea kwa moto ni eneo lililo chini ya manispaa, huku vibanda hivyo vilivyoteketea navyo vikidaiwa ni vya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wengi walikuwa wamechukua mikopo na wajihusisha na biashara za kuuza vitu vya utalii. Mkuu wa wilaya hiyo alifika eneo la tukio na kueleza kuwa moto ulianza majira saa 6 kasoro usiku na chanzo chake bado hakijajulikana. Alikiri kutokea hasara kubwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wakijiendesha kwa njia ya mikopo. Hakika moto ulikuwa mkubwa sana mpaka umeweza kuteketeza eneo lote na kuchoma vibanda vyote 20. Hii ni update toka hapa Mseto Media. Kwa lolote tuachie maoni yako hapo chini.
Bahati mbaya sana, majira ya saa 5 kwenye eneo letu ambalo ni katikati ya mji, eneo la linalomilikiwa na halmashauri ya manispaa ya Iringa, eneo linaloitwa Garden. Majira ya saa 5 usiku kulizuka moto mkali ambao chanzo bado hatujajua. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mtu aliyepata madhara, lakini hasara ni kubwa kwa sababu wengi hapa walipata mikopo ya wajasiriamali, lakini moto huo umeteketeza mabanda mengi yaliyoko upande huo. Na mabanda hayo yalikuwa ni ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanauza bidhaa ndogo ndogo kwa ajili ya utalii.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.